Wakati. Na tukasema wazi kwamba wakati ni zawadi inayotoka kwa Mungu. Hakuna mtu mwenye wakati wake. Wakati ni wa Mungu na ni zawadi kutoka kwa Mungu. Kwa kila wakati Mungu anaokupatia, ijue ni nafasi, ni fursa yako ya kutafuta kujua ni nini mapenzi ya Mungu kwa wakati huo. Mungu hafanyi vitu vya namna ya mazoea. Waebrania walikuwa na mazoea ya nyakati. Hata ukiona Petro saa kusali ilikuwa ni saa ngapi? 9. Walikuwa na mazoea kwamba ile ni saa ya sacrifice, saa ya dhabihu ya jioni, saa ya kutoa dhabihu ya jioni. Nakumbuka mtumishi wa Mungu Abrahamu, saa za jioni alipokuwa ametoa dhabihu kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 15, alifanya agano na Mungu, akachukua njiwa akawachinja, akachukua wanyama ndama wa miaka mitatu mitatu akawachinja, kisha akawapasua kati. Moja ya agano, maanake ilikuwa ni agano. Ukishapasua wanyama namna hii, alafu unawatambuka. Wakati unatambuka, ni sauti ya kiroho unaongea kwamba hili agano ninaloweka na wewe Mungu, kwa njia ya kutoa uhai wa hawa wanyama na kukatwa vipande kati, nikikengeuka katika agano hili, na mimi niharibikiwe kama wanyama hao walivyopasuliwa kati. Kwa ukisikia mahali popote ni alama ya agano, lina maneno mazito makubwa, kuna hatari. Hatimaye kuna watu wanafanya maagano bila kujua. Kuna watu hao wamechumiwa, wako hapa, alafu ukafanya agano na ule mchumba wako na kuchanjiana damu, sijui nani waliwafundisha. Umesahau kwamba uhai wa mtu uko katika damu, na wakati mtakapokuwa mmefarakana, huyo ni mchumba. Kama Mungu hajakuelekeza na umeingia kwenye agano, litakuletea balaa na shida. Kwa jioni ya leo nimepewa ujumbe kwa ajili ya toba. Kila mambo uliyofanya kwa akili yako bila kujua Mungu anasemaje na msingi wa maagano yake, ni jioni ya kila mmoja aingie kwenye toba ya kweli. Na ndipo wakati naangalia maneno ya Mungu, nilimuona mtumishi wa Mungu Paulo, mtu Wakorinto wa kwanza ile sura ya 7 kuanzia mstari wa 10, neno nasema, maana huzuni iliyo kwa jinsi ya Mungu hufanya toba liletalo wokovu lisilo majuto, bali huzuni ya dunia hufanya mauti. Huzuni ya dunia hufanya mauti. Wako watu ambao hawapendi kuonywa. Mara unapoingia katika kosa fulani, umeshajizoeza kutokutaka kuonywa. Inawezekana ilianzia nyumbani kwenu, kila ukionywa umesusa na chakula huli, kila ukionywa umesema basi mimi naondoka, kila ukionywa kuna vitu nafanya. Hiyo roho imekuwa ni tabia, mwisho imekuwa ndio mtindo wa maisha ulionayo, na hii inasababisha maisha yako ya mbele kuwa mabovu. Inawezekana unafanya hivyo kufuatana na watu ambao labda umechukulia majina. Inawezekana bibi yako au babu yako uliyechukulia jina alikuwa na tabia hiyo, na ukapewa jina bila kujua huko nyuma kulikuwa na shida gani.